E bwana, vipi? Katika pita pita zangu mtandaoni nikakutana na hii page na wameandika kitu kizuri, na mimi leo nikaamua ni share pia kwenye YouTube channel ili na wewe uweze kujifunza, hasa kwa wewe ambaye una mtaji wa shilingi milioni 1 na unatamani kufanya biashara ya spare parts. Biashara ya spare parts ni biashara ambayo inalipa sana, na nitakusomea posti hii ili uweze kupata ideas, upate mambo mawili matatu, lakini unaweza ukaifollow hiyo page pengine kwa kununua au kwa kuagiza au kujifunza zaidi. Post yenyewe iliuliza una mtaji wa milioni 1, anza na spare hizi chache. Wakaanza kuorodhesha oili chache. Anza kununua box la Total Oil kwa shilingi 115,000, Advance Oil shilingi 72. Jumla hapo kwenye 1M utakuwa umetumia 187,000. Hizi ni oili ambazo kidogo zinauliziwa sana kwa daa. So kama una eneo lako unaweza ukaanza na hizi. Nadhani sio daa tu, hata mikoani pia zinauliziwa sana. Lakini kitu kingine, Black Shoe. Black Shoe akasema nunua Black Shoe 50, hiyo ni nusu katoni ambapo gharama yake ni shilingi 125,000. Hizi nazo zinauzika sana. So ukizinunua hizo kutoka kwetu na ukaenda kuuza katika ofisi yako, kuwa na uhakika wa kupata faida nzuri katika biashara yako na utakuwa mwanzo mzuri huku unaendelea kukusanya mtaji wako. Lakini kitu kingine, chain kit, sprocket kit. Kwa daa zinazouzika sana ni za Boxer na TVS kwa bei za jumla. Ukinunua sprocket za Boxer tatu shilingi 48,000 na za TVS tatu shilingi 51,000. Hizo ni chache tu, zinatosha kuanzia kuuza spare kwa anayeanza na mtaji mdogo wa milioni 1. Lakini pia plug original, chukua box moja la plug la Boxer shilingi 13,000 na box moja la plug za TVS shilingi 16,000 kwa daa. Hizi pia zinabadilishwa sana, so ni muhimu kuwa nazo katika duka lako la spare. Kitu kingine, oko kubwa. Oko kubwa ndio inatumika sana na box la oko kubwa ni shilingi 55,000, lakini pia oko ndogo ni muhimu sana. Kama una mtaji wako mdogo unaweza kuanza na kuchukua pia box moja la oko kubwa na box moja la oko ndogo, maana nazo pia zina faida nzuri. Kwa hivyo vifaa vichache ambavyo nimekuorodheshia hapo, ukiwa na shilingi milioni 1 unaweza ukaanza kufanya hiyo biashara ya spare parts. Kikubwa angalia mazingira uliopo, alafu angalie, je, hivi vitu je kweli ukianza navyo vitakusaidia? Na kuna vitakusaidia, basi unaweza ukaifollow hii page ya City Spare Parts kwenye mtandao wa Instagram ili uendelee kujifunza vitu vingi zaidi. Ni page ambayo ina wafuasi 30,000, ina posti nyingi, na ukisha follow hii page basi utajua wapi uanze kufanya biashara yako. Na kuna posti nyingine hapa wamekuandikia hizi ndio spare 65 za pikipiki zinazouzika zaidi mikoani. Kwa muda wako unaweza ukaifuatilia ukajua spare ipi uanze nayo. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.